Ngoja tukutafutie mambo. Watu wanasema hivi, wapiga ngenga, lakini kwamba hawa watu wa huku washazoea kuwa praise, kuwasifia viongozi. Kwanza nianze kumshukuru mheshimiwa. Asema huyo naye mshukuru amefanya ndivyo sivyo, unaweza ukamwimpeach. Na katiba imeruhusu. Katiba imeruhusu, unajua?
Yes, ndio maana aliwahi kujiuzulu Lowassa marehemu.
Kukosa imani
na kiongozi wa tatu kwa ukubwa. Waziri mkuu kwenye aliwahi kuachia.
Ndio.
Mwenyewe kwa hali ilivyo, shwa naondoka. Walijifunza.
Haya bana.
Ngenga hizi hapa. Haya, wapiga ngenga ndo hao hapa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Karibu sana, ujitambulishe kutoka Chadema.
Mimi naitwa Romanus Mapunda. Ni mwanachama wa Chadema, mwenyekiti wa baraza la vijana Kunduchi Mtongani, Tanzania. Napatikana Kunduchi jijini Dar es Salaam.
Kunako CCM, karibu sana bwana.
Sawa. Kwa majina naitwa Shine Jones, ni mjumbe wa kamati ya tafiti kutoka tawi la UVCCM UDSM.
Asante sana. Roman, kinachofanywa na Wakenya, mnahisi Wakenya wanataka kumuondoa makamu wa rais madarakani, hususan kuanzia kwenye chama chake kuelekea kwenye bunge, inaelekea kwa wananchi. Kwa nini mnaona hilo haliwezekani kufanywa na CCM kwa kuwajibisha watu wake wakubwa? Tumeshashuhudia watu wakajibisha wajibishwa watu unaona haliwezekani, Roma?
Mimi binafsi kama Roma ni kada wa Chadema niweze kusema moja kwa moja bila kupepesa macho. Kwa sisi kama Tanzania hicho kitu hakipo na hakiwezi kuwepo na hakitakuja kutokea.
Kwa nini?
Kwa sababu zifuatazo. Moja, sisi Tanzania mimi kwa bahati nzuri nimejaribu kusafiri sana mataifa mbalimbali hapa Afrika. Na nimepitia katiba za wenzetu. Kwa hiyo nimeweza kuona hakuna katiba mbovu hapa Afrika kama ya kwetu Tanzania. Na kinachowapa nguvu sana upande wa Kenya ni katiba ya nchi. Katiba ya nchi yao kama Kenya inawapa sana powerful wananchi kuliko viongozi.
Okay.
Umenielewa ndugu mtangazaji? Lakini pia hapo unaweza ukapata picha, sisi Chadema tunapokuwa tunaanzisha maandamano mara kwa mara, ukifuatilia yani ile head point yetu sisi, wimbo wetu wa miaka yote ni swala la katiba mpya.
Kwa hiyo mnaona Wakenya wanataka kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua kwa sababu katiba yao ni nzuri kuliko ya kwetu.
Ndio maana yake, na ndio maana Tanzania tunapolalamikia swala la katiba mpya, ikiwa na maana ya kwamba tunahitaji mamlaka kamili irudi kwa wananchi. Kwa mfano, umeona mwaka huu tuna uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa.
Naam.
Wale wagombea wote wanarudi kwa wananchi wakiamini ndio wenye nguvu. Lakini wakishawekwa madarakani, wale wa viongozi wote kuanzia ngazi za serikali za mtaa pamoja na uchaguzi mkuu kwa maana ya rais na makamu wa rais, wakishapita wakikaa madarakani, wananchi wale wanaporwa tena mamlaka yao na wanajigawia wao.
Asante sana, tuelekee hapo CCM. Shaini, unasemaje? Unajua Kenya wanamng'oa Mheshimiwa Rigathi Gachagua naibu rais.
Ndio.
Hapa kwetu ni Dr. Philip Mpango kwa cheo.
Ndio.
Ni rahisi kweli serikali ya chama chako kumtoa Dr. Mpango pale?
Yaani ndugu mtangazaji, kwanza ni kutoe hofu kwamba Tanzania hii haiwezi kafanya kitu kama hicho. Kwanza
wewe unasema kwamba hapa kwetu haiwezekani?
Yaani kwa hapa Tanzania kwa sababu tunaamini viongozi tuliokuwa nao ni madhubuti. Hawawezi kuweza kuwepo rais na makamu wake wakaleta mtafaruku. Umenipata?
Hao viongozi bado ni wanadamu. Wanaweza wakakosea. Nachokuuliza ni kwamba serikali yako ya CCM ina ujasiri wa kumng'oa labda makamu wa rais kama ambavyo Kenya wanataka kumtoa makamu wa rais, mchakato sasa unapelekwa kwa wananchi. Chadema wanasema hamwezi, unakubaliana nao?
Sikubaliani nao. Kwa mfano mtu akaenda nje ya matakwa ya Chama cha Mapinduzi na nje ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lazima chama kichukue hatua, na mswada ukifika bungeni, kwa sababu bunge letu linaundwa na 90% ya wabunge wa chama tawala.
Lazima mswada utapitishwa, na ukishapitishwa na kiongozi lazima awajibishwe.
Kwa hiyo unamwambia Roma wa Chadema kwamba mkisimamia misingi ya CCM mnaweza mkamng'oa makamu wa rais kama itatokea hapa Tanzania kama Kenya wanavyofanya.
Inawezekana, lakini kwa mimi nikwambie ndugu mtangazaji, kwa nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hilo jambo mimi silitazamii na halitakuja kutokea. Kwa sababu gani? Mchakato unaotumika kumpata rais pamoja na mwenza wake ni mchakato mrefu sana ambao unafika, ambao unakuta watu wanaenda mpaka watu 100 wanachukua fomu za urais mpaka 200, lakini mwisho wa siku wanatoka watu wachache wawili ambao sasa wao watu wa chama, na watu hao wanadukuliwa, yani kwa maana ya kwamba wanachunguzwa kiundani kwamba hawa watu je, wataweza kulisukuma ili gurudumu.
Kwa hiyo Kenya wanakosea kwenye mchakato wa kupata kiongozi, ndio maana wanapata mpaka makamu wa rais ambaye wanataka wamtoe madarakani.
Ndiyo, katika mfumo wa mchakato utakavyokuwa mbovu, lazima matunda yanayofuata mwishoni lazima yawe mabovu.
Labda kwa hilo
Kwa hiyo ndo maana
kwa hilo tumsikilize Roma. Roma, mwanasiasa mwenzako hapo wa CCM anakuambia kuna usafi wa hali ya juu, sio swala rahisi kuja kutokea.
Mimi kwanza nianze na kusikitika kwamba leo tumeingia kwenye kipindi na mtu ambaye niseme haelewi chochote kile kuhusu, kwanza haelewi kuhusu chama chake, lakini pia haelewi chochote kuhusu katiba ya nchi hii inasemaje, lakini pia haelewi chochote kuhusu katiba ya Kenya inasemaje.
Lakini yuko chuo kikuu, tukukumbushe. Shaini, si upo chuo kikuu?
Ndio. Kwanza swala ni kwamba ni kiongozi kutolewa madarakani na sio swala la katiba. Hatujaja kujadili swala la katiba.
Sawa. Yeye Yani
Swala la katiba.
Umesikia mtangazaji?
Shaini.
Ndio.
Mwanachadema hapo Roma alikuwa na dauti uwezo wako. Nilikuwa nakumbusha wewe ni kiongozi kupitia UDSM CCM, si ndio?
Ndio.
Umesikia ndugu mtangazaji?
Ndio.
Swala la kuwa chuo mimi nimeshatoka huko, nikiwa na maana kwamba swala la capacity ya elimu ni tofauti sana kuwa na capacity ya uelewa wa masuala ya kisiasa.
Aha.
Lakini ukitaka kuamini hilo, alikuwa na dadavua kada wa CCM hapo kwamba swala la kumuondoa rais au makamu wa rais madarakani halihusiani na kikatiba. Sasa unaweza na wasikilizaji pia wanaweza wakaendelea kupata picha zaidi tunachokijadili na mada tuliyonayo hapa.
Ila ndugu Samson, naomba niingilie kidogo.
Naam.
Kwanza nikutazamishe kitu kimoja. Makada wa Chama cha Mapinduzi ni imara na wataendelea kuwa imara, ni watu makini na wataendelea kuwa watu makini, hawatakosea hata kidogo.
Hawatakosea. Lakini juzi mlimsimamisha mkasema ametoa maneno sio.
Mimi ndugu
Kiongozi wa UVCCM kule Kagera naye alitoa maneno sio, baadhi ya viongozi wamesimamishwa. Kwa nini unasema hawakosei na wakati tunaona wanakosea?
Hilo swala unalozungumzia liko nje ya uwezo wangu, mimi siwezi kulizungumzia, maana mimi sio msemaji wa moja kwa moja wa sehemu hizo husika.
Ni kama mwanachama unahisi una watu wasafi sana, lakini wanakosea, na anakanusha Mheshimiwa Amos Makalla.
Na mimi nikwambie kitu kimoja, siku zote hamna binadamu mkamilifu, lakini
Sasa kama hamna, mbona unawaaminisha marais rais unasema hatakosea?
kwa sababu mchakato,
mtangazaji,
Roma, tumsikize Roma.
kwa sababu ndugu Samson,
Roma, naam.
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 Unajua siku zote ukweli utabaki kuwa ukweli. Narudia tena kusema pale nilipokomea kusema kwamba huyo sio tu huyo, unapoona CCM wote nchi nzima ufahamu wao unafanana na huyo, lakini
yaani mimi
nikiwa na maana ya kwamba tungesikilizana kidogo. Ndugu
Naam.
sawa
kada wa Chadema ulikuwa nazungumza, nilikuwa nakupa nafasi. Narudi kwenye hoja, tusitoke kwenye hoja ya msingi ambayo kaizungumza ndugu Samson kwamba Kenya wana mchakato wa kumuondoa makamu wa rais, vice president. Sawa?
Ndio.
Je, Tanzania tunaweza? Ndio hoja ya msingi hiyo.
Mimi nilisema Tanzania hatuwezi na haiwezi kutokea kwa sababu moja, katiba ya Tanzania ni mbovu. Wenzetu Kenya, ndugu mtangazaji, kama unakumbuka, walipandisha bei ya mkate sijui shilingi 200 kwa pesa ya Tanzania. Waliandamana wananchi mpaka wakaenda kuvamia eneo la bunge, kama unakumbuka, mpaka rais wa Kenya akaamua kushusha bidhaa bei.
Ndio.
Swali linakuja, Tanzania tunaweza? Na kwa nini kama hatuwezi, kwa nini Kenya wanaweza? Katiba ya Kenya imewaruhusu, sisi imetuzuia. Hilo la kwanza. La pili, katiba ya Kenya kwa upande wa haki za wananchi, nafikiri ibara ya 3 aya ya 1 na kuendelea, inawapa mamlaka zaidi wananchi, kwamba kwa mfano wananchi sio wanamchagua rais, si ndio?
Naam.
Lakini pia baada ya wananchi kumchagua rais, katiba ya Kenya inatuambia kwamba baada ya rais kuchaguliwa, manake anaapishwa na jaji mkuu, lakini jaji mkuu hateuliwi na rais. Umenielewa ndugu mtangazaji?
Ndio. Lakini wakati unaendelea kuna namna bunge linaweza likakosa imani na rais kwa mujibu wa katiba yetu pia.
Lakini pia sasa
Mtazamishi, naona ana uwezo mdogo sana.
huko ndo nilikokuwa naelekea.
Ndio, labda elekea huko alafu elekea huko alafu
Nilikuwa nachambua kwanza katiba ya Kenya.
Naam.
Yaani, na nataka Watanzania na East Africa nzima wajue kwamba tunapokuwa tunazungumzia masuala haya, mimi najua katiba ya Kenya na ninaijua katiba ya Tanzania kwa ibara zote.
Aha. Naam. Naam.
Sawa?
Mhm.
Sasa nikiwa na maana kwamba katiba ya Kenya kwa kupitia huyo huyo jaji mkuu ambaye anamwapisha rais ana mamlaka ya kikatiba na mamlaka aliyonayo ya kufuta uchaguzi, umenielewa, na kutengua ule ushindi batili.
Ndio. Mhm.
Sasa kwa nini Tanzania hatuwezi? Tanzania hatuwezi kama nilivyosema, kutokana na ubovu wa katiba. Kwa mfano, katiba ya Tanzania inasema rais kishatangazwa kuwa yeye ni mshindi, yeye anaapishwa na jaji mkuu, sawa?
Mm.
Lakini jaji mkuu huyo huyo anateuliwa na rais. Ina maana huyu anayemwapisha rais ni mteule wake, yani ni bosi, yani anayemwapisha anamwapisha bosi wake. Sasa unaweza ukaona hapo ni ngumu sana jaji mkuu kuimpichi rais.
Vipi bunge?
Tunarudi kwenye bunge.
Mm.
Katiba yetu inasema bunge lina mamlaka au lina powerful ya kupiga kura za kumtilia mashaka au kukosa kuwa na imani na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Mm. Ndio.
Na ikitokea asilimia ya 2/3 ya wabunge wakipiga kura, anaweza akatoka madarakani.
Mm. Mm. Mm.
Alizungumzia huyu ndugu yangu kuhusu masuala
Shine. Mm.
ya mswada bungeni. Chama cha Mapinduzi hakuna watu wanaokosea. Ikitokea kiongozi anakosea, mswada unakwenda bungeni. Nataka nimkumbushe kitu kimoja. Kwanza inabidi aelewe na ajiulize swali, mwenye mamlaka kupeleka mswada bungeni ni nani? Ndugu Shaini, unamfahamu mwenye mamlaka ya kupeleka mswada bungeni?
Ndio. Anaipitisha mswada bungeni spika mwenyewe.
Sio kupitisha, subiri, sio kupitisha. Umesema kama kuna kiongozi anaenda ndivyo sivyo, basi mswada unapelekwa bungeni kujadiliwa.
Ndio.
Sasa nimekuuliza swali, unamfahamu mwenye mamlaka ya kupeleka mswada bungeni?
Mwenye mamlaka ya kupeleka mswada bungeni ni mbunge, na mbunge akishatoa mswada wake, kwa maana ya kwamba leo labda lijadiliwe kitu fulani, spika ndo ataruhusu, je, hicho kitu kijadiliwe
Ndugu
Mm.
au kisijadiliwe?
mtangazaji, hebu nisaidie na wewe, kama na wewe ujue mimi ni ufafanuzi.
Ndio. Of course serikali ndio inapeleka mswada bungeni, ikishapeleka mswada unajadiliwa, lakini wabunge wao wanapeleka hoja binafsi. Niko tayari kurekebishwa.
Sawa, mimi nasema uko sahihi, lakini pia Watanzania waendelee kupata picha ya upande wetu wa pili. Wewe bwana uko sahihi,
Ndugu
Yeah.
umenielewa?
mtangazaji,
Labda tusi naomba nilinde muda wa Shine wa CCM.
ndugu Samson.
Naomba nilinde muda wa Shine. Shine.
Sasa ndugu Samson,
Naam.